Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani zinazokiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ebana, moja kati ya story ambayo imewasisimua watu wengi katika mitandao ya kijamii ni story ambayo inamhusu mwanadada Wema Sepetu pamoja na Whozu na hali kadhalika Diamond Platnumz. Je, unataka kujua Diamond Platnumz amefanya jambo gani la kishujaa? Endelea kusalia na sisi. Siku ya leo Diamond Platnumz ameamua kuwashangaza walimwengu kwa kitendo ambacho ameweza kukifanya katika familia ya Whozu na Wema Sepetu. Diamond Platnumz ameenda kumtembelea Wema Sepetu nyumbani kwa Whozu, ambapo Whozu alikuwa ameweka jambo hili kuwa siri na hatimaye haijulikani ni nani aliyemtonya Diamond Platnumz kwamba Whozu na Wema Sepetu kwa sasa hivi wamehamia sehemu ya mbali na ni kwa sababu tu ya ujauzito ambao ameubeba Wema Sepetu. Diamond Platnumz alivyofika kwa Whozu ameweza kumshukuru sana Whozu kwa kitendo ambacho ameweza kukifanya na amekiri kwamba yeye binafsi jambo hili lilikuwa gumu kwake na jitihada zake ziligonga mwamba. Na kwa upande mwingine Diamond Platnumz amempongeza tena Whozu na kumwambia kwamba hongera, wewe ni kidume ambaye umeweza kufanikisha jambo ambalo wanaume wengi tumeweza kulishindwa kwa takriban miaka mingi. Na maneno hayo yamemfanya hata mwanadada Wema Sepetu aweze kumwaga chozi kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa ni mtu wake ambaye alifall in love kwa kipindi hicho ambacho walikuwa katika mahusiano. Wema Sepetu alitamani sana kumzalia mwanaume huyu ambaye ni Diamond Platnumz, lakini haikuwa mipango au haikuwa riziki kuendelea hata kusalia katika mahusiano licha ya kumbebea ujauzito. Na Wema Sepetu amemshukuru sana Diamond Platnumz baada ya kuja kumtembelea nyumbani kwa Whozu kwa sababu alidhani kwamba atakuwa na chuki, ni kwa nini labda hakumbebea ujauzito kipindi chote hicho cha umaarufu ambao wali brand penzi lao mpaka hata kujulikana kwamba wanatoka kimapenzi. Na ikumbukwe mwanamke huyu aliwahi kuishi nyumbani kwa Diamond Platnumz pamoja na mama mkwe ambaye ni Bi Sandra. Hatimaye baadaye watu wakazua gumzo na kusema kwamba mama huyu ambaye ni mama mkwe wa Wema Sepetu alikuwa hajali mambo ambayo yanaendelea katika familia hii ambayo wameianzisha Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu. Na hatimaye tukirudi kwenye hili suala la Whozu pamoja na Wema Sepetu, Diamond Platnumz amewaahidi kuwafanyia mambo makubwa ndani ya huu mwaka wa 2026 ambao mwaka ujao. Tuachie maoni yako ndani ya comment section.